Mwelewi na braza braza anasema kwamba ana mind huyu mtoto.
Eh.
Ni kwa nini hamwelewi na anampenda? Katika Penzi Mita this beautiful Friday morning.
Tunampigia braza braza saizi eh?
Ya braza braza.
Eh, braza braza, usijitaje jina lako manake siku hizi mnatusikiliza sana.
Piga braza braza. Braza braza, jina lako eka chini.
Halo.
Hello.
Hello.
Braza braza, uko wapi?
Mimi mwenyewe niko Nakuru mimi.
Habari za Nakuru mtu wangu.
Nakuru kwema, Mwashumbe.
Vipi my brother, uko salama?
Niko poa tu sijui nyinyi.
Tuko salama, salamu aleikum.
Alaikum salam.
Nakuru kuko namna gani braza braza? Tunataka tukuite braza braza eh?
Ya.
Nakuru kuko namna gani braza braza?
Eh.
Nakuru kwema tu. Ni kabaridi kiasi.
92.1 Nakuru inasikiliza. Eh?
Ya.
Kwema kabisa Nakuru, sio?
Nakuru kwema.
Haya, huyu mtoto wa kike mlikutania wapi ndugu yangu?
Mimi ni fundi wa stima.
Naam.
Sasa nilikuwa nimeenda kazi Eldoret, mahali inaitwa Langas huko.
Naam, Langas Eldoret nakujua, ehe.
Nikapatana na msichana akanipendeza.
Naam. Ndio.
Ndio.
Nikajituma nikaenda nikamuongelesha, nikamlimuona siku ya kwanza, ya
Naam.
Okay.
pili tena nikamkuta mahali pale pale.
Wapi hapo?
Alikuwa anakula mahindi
Alikuwa anakula mahindi choma ama chemsha?
choma huko.
Oh, kwa
Wapi hapo? Maskani gani alikuwa anakula mahindi choma?
Mahali na Langas mahali inaitwa Ndumbao.
Ndumbao pale kwa mara ya kwanza ulimuona kila mahindi choma.
Nilimwona alikuwa amesimama hapo.
Ya pili pia ukampata papo kwa mahindi.
Then nikampata sasa alikuwa anakula.
Ya kwanza ulimuona amesimama kwa mahindi, ya pili ukampata sasa anakula mahindi.
Ya.
Ulichunguza maybe kuna uhusiano wote kati ya mwenye mahindi na yeye?
Mimi nilienda direct siku ya nilienda direct nikamsalamia.
Ehe.
Naam.
Nikamwambia vipi? Poa, mbona ukuli mahindi?
Okay.
Akaniambia hana pesa.
Ehe.
Ehe.
Nikamwambia basi kula.
Naam.
Okay.
Akaniuliza nikule mahindi ngapi? Nikamwambia kula mahindi mbili.
Ehe.
Ehe.
Nikalipa
Mahindi mzima mzima ama vipande? Mahindi mzima mzima ile ya mzima mzima.
Mzima mzima mawili.
ya 30 bob mbili.
Huyo 30 bob.
Oh.
Sasa nikalipa 60 bob.
Kwa hivyo ikawa ni full mahindi, full mahindi mara mbili.
Eh.
Ya.
Na alikula hayo mahindi mawili yote kwa mpigo.
Akasema akatiwe kidogo ya 10 bob akule, ingine atakulia kwa nyumba.
Eh. Ah, okay.
Oh. Ehe.
Aliwekewa masala kidogo na limau?
Ile chumvi ile
Eh, ile juice yake ile aliwekewa.
ingine kwa ndimu hiyo, akawekewa
Eh.
Ndimu ndio hiyo hiyo.
hiyo kula.
Haya, alafu
Mimi nikaenda, sikumuomba namba hiyo siku, nikaenda.
ukaenda hukumwomba namba.
Sikuomba namba.
Aha, alafu
Sasa siku tukakaa karibu siku tatu.
naam.
Nikapita nikampata sasa kwa duka. Alikuwa ananunua maziwa.
Ehe, ukamwambia achukue pakiti mbili. Manake wewe ni mtu wa mbili mbili. Eh?
Yeye vile aliniona akaniambia, mambo poa.
Naam.
Juu nilikuwa nimemuuliza jina, nimemwambia jina langu.
Ndio.
Sasa ikabidi
Akakuita mwabraza mwabraza.
akaniita, nikamwambia kumbe huku nimekutafuta. Akaniambia si hiyo siku ulikuwa tu haraka hukuniitisha namba.
Wewe mwenyewe akasema kwamba amekutafuta.
Ya.
Ah, ni aha.
The power of maize.
Ikabidi nimpe, tuka exchange namba, tukabadilishana namba.
Mkabadilishana namba.
Hiyo kwa duka hapo.
Nataka nijue alipokuwa ananunua maziwa alikuwa ananunua pakiti moja
Alikuwa ananunua pakiti moja.
au kumnunulia pakiti mbili?
Sikumnunulia.
Oh, this time round ukatuliza tu.
Akanunua, tukabadilishana namba,
Eh.
Ehe.
nilikuwa nimeendea credit. Nikanunua credit, nikaenda, akanipea namba, nikaenda zangu.
Ndio.
So hiyo siku kumnunulia chochote.
Sikumnunulia chochote.
Naam.
Nikaenda kwa nyumba, nikakumbuka nilipewa namba mahali, nikapiga.
Okay. Ehe.
Tukaongea, nikamwambia mimi nimekumind.
Naam.
Okay.
Akaniuliza huna mtu? Nikamwambia si nilikuwa naye but ni kama hayuko serious.
Na ni kweli ulikuwa una mtu?
Nilikuwa naye but
Lakini hakuwa serious.
hakuwa serious.
Ndio.
Okay.
Nikamwambia na sasa itakuwaje? Nikamwambia niko ready kumwacha
Okay.
Okay.
kiwa serious.
Ndio.
Tukaongea, tukawa tunaongea ongea vizuri, but siku hizi Ukipiga simu yake mostly anakuambia iko busy.
Mabraza unaenda mbio, Mabraza unaenda mbio, unaenda mbio mabraza.
Mabraza unaenda mbio sana bwana. Ai, kwani ai
Kwani ilitoka tu kwa mahindi, ukaenda dukani, dukani ukapatiwa namba, ukaenda nyumbani ukapiga, akakuuliza kama una mtu, kamwambia niko na mtu lakini hatuko serious, nitamwacha.
maziwa
And then mambo yakaanza kwenda mrama.
Senge mnenge.
Si tulikuwa tunaongea, ananipigia asubuhi, tunaongea nini mpaka tukakutana siku moja, tukapanga siku tukakutana
Wapi?
kwa kuna kahoteli, tukaenda tukakutana hapo jioni nikitokea kazi.
Ehe. Eh.
Akakula, akasema yeye anataka tu kula chips, nikamnunulia chips ya 150,
Ehe. Ehe.
alafu mi nikarudi kwa nyumba.
Chips plain.
Eh,
Kwa hivyo kwa ufupi mwabraza, mmekuwa tu mko tu outdoor, hamjaingia indoor.
hatujaingia indoor.
Kweli. Okay,
But
Kifo cha Zonto
so far gharama yako kwa hivyo ni chips ile ya 150 na mahindi mawili 30 30 60 bob.
60.
hapana, kidogo acha.
Kwa hivyo uko pale kwa 210 gharama yako hadi kufikia sasa.
210 ndo gharama. Na ya simu maybe ile kumpigia simu
Kuna
Hiyo tuhesabu.
ananipigia simu.
Eh? Mbona unakataa?
Nikipiga hesabu inafika 3,000 hivi kwa miezi 2 yenye nimekuwa naye hii.
Eh?
3,000, lakini hatuoni zinatokea upande gani.
Haujatuambia hadithi?
Huja explain. Umekuwa ukimtumia?
Eh?
Ananiambia oh, sijui naenda mahali, naenda nyumbani Kapsowar, namtumia, sinihitaji fare, nimempeleka salon.
Oh. Oh.
Oh, hizi ni za kutuma kwa hivyo.
Nikipiga za kutuma.
Oh. Lakini so far tuseme story yako yote uko tu outdoor.
Eh,
Indoor hujawahi kuonana nayo.
sijawahi, hata sijawahi.
Lakini umekaa naye miezi miwili peke yake.
Ya miezi 2.
Basi una haraka ya nini bwana? Na umesahau kama kuna 90 day rule. Miezi ni mitatu kawaida.
Siku hizi Mwakideu simuelewi, nikipiga simu yuko busy tu.
Kumeanza kubadilika. Kumeanza kubadilika siku hizi.
90 day rule?
Mara ukimuuliza
Hataki mahindi, hataki chips.
Sasa
yes,
siku hizi ukimpigia simu anasemaje?
ako tunaongea vizuri, lakini mostly ukipiga ako busy.
Mostly yuko busy.
Akima yuko busy, ukipiga oh, naongea na auntie, juu anaishi na kwa auntie yake, mimi huko Eldoret.
Na wewe uko wapi saizi?
Oh, naongea na mimi saizi nilikuja huku Monday ni Eldoret, nini Nakuru.
Naam. Okay.
Mimi na mwenyewe nakaa Nakuru, but kazi nilikuwa nimepata kazi huko Eldoret.
Acha tumtafute eh?
Wacha tujue. Wacha tumtafute.
Haya, sawa, nashukuru.
Shikilia simu yako hapo na utulie kwa simu baba.
Wacha tumtafute.
Haya.
Wacha tumtafute. Ni nini hiki ambacho kimejiri?
Naam.
What is happening?
Kula chips za 150, kula mahindi mawili 30 30, 60 bob 150 plus 60 bob 210.
Mahindi. Amesema ametumia thao 3.
Alafu sasa hiyo zingine ma swala ya salon salon, fair fair kafika thao 3 kwa miezi miwili.
Hapana pale. Chatoni. Tunamtafuta mwanadada fulani hapa hivi tupate kujua kuko namna gani kutoka upande wa Eldoret kupitia Radio 47 hapa ndipo this beautiful morning. Hello Chebet.
Yeah.
Good morning this morning.
Morning.
Habari ya Eldoret?
Nzuri.
Iko salama?
Yeah.
Bibi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo mami.
Yeah.
Tumeambiwa ni shabiki mkubwa sana wa Radio 47. Sasa unaisikiliza?
Yeah, nasikiliza.
Oh, sasa unasikiza Radio 47.
Yeah.
Umeanza kusikiza kuanzia saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi pale vile eh?
Morning.
Hebu niambie Chebet, unapenda show gani katika Radio 47?
Yeah.
Halo?
Ela.
Unapenda show gani sana katika Radio 47?
Nasikilizanga daily.
Yetu
Yetu.
Yeah.
Anasikiza yote.
katika 100.9.
Eldoret pale.
Yeah.
Na katika show yetu ya asubuhi unapenda wakati gani sana sana?
Napendanga Monday, Friday.
Monday Friday, anapenda Monday Friday, Monday Friday.
Monday Friday.
Unajua Monday Friday kuko na State of the Nation eh?
Naam.
Anapenda State of the Nation na kuna unapenda State of the Nation on Monday?
Yes.
Unapenda What's Trending on Monday?
Yes.
Unapenda maswali kichwani on Monday?
Yeah.
Na on Friday unapenda tukiwa Captain Emmanuel Mwashumbe, Chairman Alex Mwakideu na DJ Aimo, hiyo unapenda?
Yeah, napenda.
Umesikia ile promotion kwa hivi sasa inaendelea katika Radio 47?
Yeah, nimesikia.
Ni gani hiyo?
Nimesikia kuna wenye amesema.
Wamesema?
Ati hivi kuna mwenye alikuwa ni anamlipia.
Ana?
Anamshukia nywele.
Ehe.
Ajai date naye.
Hajai date na yeye.
Yeah.
Ah, unaipenda hiyo?
Unaipenda.
Yeah.
Hiyo inaitwa penzi mita. Unapenda penzi mita?
Yeah.
Unapenda ile hakupendi,
hakutaki, anakuchukia.
Unaipenda?
No.
Eh?
Hapana.
Ana tumpeleke katika ile promotion.
Oh, na nikuulize. Na wewe una mtu unamchukia?
No, sichukii mtu.
Una mtu unapenda?
Yeah.
Oh, mtu wako, una mtu wako unapenda, eh?
Kuna mtu anapenda.
Anaitwa nani mtu wako?
Mtu wangu?
Eh.
Anaitwa Abraham.
Anaitwa Abraham.
Yeah.
Yuko wapi yeye Abraham?
Ako LD.
Ako LD, anafanya kazi huko? Na wewe uko wapi kwani?
Niko LD pia.
Ah, na mbona hamko pamoja? Si umpatie simu kama mko pamoja?
Hayuko, ametoka.
Ametoka, ameenda wapi sasa? Ameenda kazini?
Yeah, ameenda kazini.
Kwani mnaishi pamoja na Abraham?
No. Niko kwetu, niko kwa aunti yangu.
Uko kwa aunti yako na yeye yuko kwao?
Yeah. Yako pia anafanya job.
Sasa imagine, eh? Kuna chali ametutumia SMS anasema anakumind sana, mna mindiana sana. Kuna chali ametutumia SMS anasema kwamba wewe Ni crush wake mkubwa sana.
wewe ni crush yake kabisa.
Na ni chali mshakutana? Ni chali mshaenda out? Na ni chali mshafanya fanya mambo by the way. So kile kitu kipo, kile kitu kipo, eh?
Unamjua?
Anaitwa nani?
No, sikiza, sikiza, hii ni challenge, kile kitu kipo, eh? Tumekwambia, tumekudescribia huyu chali. Ukituambia 10,000 na holiday Mombasani, wewe na huyo chali. Wewe unajua huyo chali ni nani?
No.
Unamjua?
Sijaenda out na mtu.
Ah, kuna chali ambaye mnaongea naye kwa simu.
Ya hiyo tunaongea na yeye.
Eh, anaitwa nani huyo?
Ni tunaongea na yeye Anto Abraham.
Achana na huyo Abraham unasema.
Achana na Abraham.
Kuna huyu mwingine. Ametutumia SMS hapa studioni akasema anakupenda sana. Akasema wewe ni crush yake. Tukamuuliza ushawahi kukutana na Chebet, akasema ashawahi kukutana na wewe. Unamjua anaitwa nani?
Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Kwani wewe unajua yupi? Wewe unajua yupi?
Mimi kujua ukweli sijaenda out na mtu.
Okay, hakuna mtu anakukatia? Sahi?
Yeah.
Yuko mtu anakukatia?
Wako lakini siwafahamu.
Oh, wako.
Au wafahamu ama hauwataki?
Siwajui hadi nini.
O, hauwajui?
Hadi.
Huyo ni anasema ati mimi naenda naye out, sijawahi.
Anasema mnaongea katika line ya simu.
Line yangu ya simu?
Yes.
Eh.
Yeah.
Kuna chali mnaongea naye kwa simu.
Kwa simu?
Yes.
Ngoja nikuulize aje? Ngoja nikuulize aje?
Yeah.
Last month, sometimes last month na huu mwezi umekwenda kwa nani kwake nyumbani? Ulienda kwa chali yupi nyumbani?
Nyumbani?
Eh, kwake.
Kwake?
Eh, kumtembelea.
No, sijawahi.
Haujawahi?
Yeah.
Na yule ambaye mlikutana kwa hoteli mkakula lunch?
Hoteli?
Eh.
Sijaenda hoteli.
Ah, mjakula chips pamoja?
Sijai kula chips na mtu.
Chips plain?
Ukweli.
Akakununulia chips plain ukakula?
No.
Na mahindi choma mawili, akakununulia mahindi choma mawili?
Hajawahi.
Okay, niambie aje? Last month na this month, na hii usinidanganye, tuambie ukweli.
Yeah.
Usidanganye kabisa Chebet, sawa sawa? Ni chali yupi alikutumia SMS kwa simu yako?
Alinitumia nini?
SMS.
SMS.
Ya mapenzi, eh.
Ya mapenzi.
Eh. Hello?
Hello.
Yupi? Sema ni yupi alikutumia SMS ya mapenzi Chebet?
No, kuna nyama nitumia lakini hajanitumia mapenzi.
Anakutumia gani?
Ananisalimia morning.
Ni sawa.
Ni sawa. It's okay, Chebet.
Tumekubali unampenda Abraham. Chebet.
Tumekubali.
Tumekubali unampenda Abrahamu.
Yeah.
Abrahamu baba ya Isaka. Abrahamu. Mweke baba ya Isaka hapa kwa line. Abrahamu.
Abraham baba Isaka.
Naam, Mwashumbe.
Ongea na Chebet, mpenzi wako.
Ongea na Chebet wako hapa, mpenzi wako.
Hello baby girl.
Hello.
Ni mambo?
Hello. Poa.
Ni mambo?
Nzuri.
Kwenda huko umeamka?
Yeah.
Niambie.
Ah, mtaambia na wewe.
Wewe leta lugha mapenzi wewe bana. Sasa wewe ulete manjumati unaanza hata kwenda huko.
Ati kwenda huko umeamka.
Wewe pia kwendeni huko mkaogelee huko.
Vipi kwendeni mkaongelee huko kando. Otherwise Abraham, mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Ananitaka,
la pili,
hanichukii,
la tatu.
Ananipenda.
Tena kwa mpigo zaidi, na ndo penzi mita asubuhi hii ya leo.